Hii ni Mfahamu Zaidi. Mimi naitwa Mo bin Yusuf, niko na Said Said. Tunataka kumfahamu ni nani. Umekuwa ukimshuhudia tu kwenye majukwaa mbalimbali ikiwemo Cheka Tu pamoja na stand up comedy kwa ujumla. Tunataka tumfahamu Said Said ni nani kwa wewe ambaye humfahamu unamuonaga tu. Mambo vipi bro?
Kama kawaida.
Bwana, mtu angependa kufahamu wewe ni nani, kabila gani, umetokea wapi?
Mimi naitwa Said Said, nimezaliwa Mwanza, hospitali ya Bugando. Nimekulia Isamilo hapo, kuna mtu anaitwa Maendeleo nyuma shule ya Sakafa pale. Nimekuwa pale, nimesoma la kwanza mpaka la saba, nimesoma Leki. Nimesoma kwanza nursery, kuna shule iko Mirongo inaitwa nini Mungu wangu? Mirongo Day Care Center. Alafu nikasoma la kwanza mpaka la saba Leki Primary School. Form 1 mpaka form 4 nikasoma Mwanza Secondary School. Kabla hapo nilihamia Mwanza Secondary kutokea Olenjolai sasa.
Ukiachana na stand up comedy.
Nikasoma 5 na 6 nikasoma Pamba.
Sawa.
Alafu degree nikaenda kuchukua da.
Sawa. Hongera sana mzee.
Asante.
Ukiachana na stand up comedy, wewe vitu gani vingine unavifanya mzee wangu?
Yaani ukiacha hivyo vitu ninavyovifanya ndo nafanya stand up comedy sasa.
Okay, sawa. Nataka kukufahamu wewe ukitoka nyumbani kitu gani ukosi kuwa nacho?
Hela.
Hela. Kwa nini hela?
Si ndo najua itanisaidia huko nakoenda. Kwa hiyo yani ndio kitu ambacho cha kwanza, hela afu simu. Funguo sometimes waga nasahau, ila hela na simu ninazo.
Na tunamuona bebi wako lakini
Yeye ni mpenzi wangu, naitwa Brenda Baptist.
Wewe unapenda mpenzi wako ni awe wa aina gani? Mtu ambaye hajawahi kumuona.
Kama huyo.
Yukoje sasa huyo?
Mpole. Sipendi awe bonge. Asiwe na tumbo.
Hivyo tu.
Awe na hela pia.
Sawa sawa, hongera sana mwanangu.
Asante.
Okay, wewe unapenda kuvaa sana. Kwa nini unapenda casual ukiachana na style zingine? Mara nyingi nakuona umevaa hivi.
Sasa nani? Unajua mimi napenda kuvaa, lakini nikiwa naenda sehemu ambayo inahusisha career, huwaga sipendi kuvaa sijui zile crazy sana sijui nini. Unajua sasa stand up comedy ina ujinga mmoja. Ukipendeza sana au chekeshi. Yaani ile yani ukigamia kuna dadeki. Sasa leo mwana mitindo gani yule wa dunia anaitwa? Nataka nimpite sijui au chekeshi ndugu yangu. Alafu usipopendeza sana uchekeshi tena. Kwa hiyo yani kaa umo katikati.
Upo kwenye mahusiano.
Inaitwa simple but clear.
Sawa, upo kwenye mahusiano. Msamaha una nguvu gani kwenye mahusiano?
Sasa mimi sina bingwa kuomba msamaha hii nchi. Mimi naomba msamaha sana.
Mpaka sasa uliye nayo umeomba kama mara ngapi?
Kwa sababu mimi nakosea sana. Jamani, ni mtu na cheat, ashaomba sana.
Au sio? Sawa.
Nishaomba msamaha sana.
Okay. Mfano siku unatarajia kupata gari, huenda gari gani unalifikiria sana kichwani mwako?
Yaani gari ambayo nataka ninunue sasa hivi ya kutembelea au my dream car?
Dream car.
Hiyo ni G-Wagon sasa.
G-Wagon. Kwa nini G-Wagon?
Naipenda ile gari yani. Yani cha kwanza yani unaona ni kampuni kwanza ni ya Mercedes, my favorite company ya magari. Cha pili ile gari unaona ilivyo ni luxury, iko classic. Yani ikitokea tu hapa, hata nikichelewa, nikifika mtajua sasa nishafika. Kuliko wote tukija na clown, jamani ni watu gani?
Said Said ni Muislamu.
Ndio.
Tutarajie unaoa wanawake wanne.
Wanaweza kafika sasa. Sasa hii tusiongee kwa nguvu sasa ila watafika.
Wanne. Okay, sawa. Tukuone wapi miaka 5 ijayo mzee?
Miaka 5 tuone mbali kwa sababu moja baada sasa hivi niko nafanya tour, inaitwa University Tour. Nilimeanza na vyuo vya Dar, natembea vyuo vya nchi nzima. Fanya show, nikimaliza University Tour, nafanya country tour sasa. Country tour, so nakuja tena nacheka tu, nakuwa nakuja peke yangu. Kama nilivyofanya Jogo Master juzi, nitakuja nitafanya show. Ikishamalizana hiyo show ya country tour sasa nitafanya East Africa. By the way pia na show mwezi wa 5 Kenya.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Washikaji gani wewe huwapendi, hutaki kupiga nao story, hubondi nao kabisa, yani washikaji wa aina gani?
Yaani wewe yani mshikaji tu yoyote yani ukihisi yani wewe kuwa hai ni sababu zako pekee yako. Yani ukihisi vitu ulivyo navyo, maisha yako ni ujanja wako, hauwezi kuwa na mimi. Mimi naamini sana yani ni Mungu na bahati. Yani wewe usijione eti kwamba unajua mimi yani mimi na akili sana. Yani mimi pige fanyavyo lazima nipate kitu fulani. Mimi natumia akili. Huwezi kuwa na mimi. Mimi naamini watu walioko humble, wanaoamini kwenye Mungu lakini wenye masiala mengi. Kama huwezi masiala na utani huwezi kukaa na mimi. Hiyo ni swala ambayo nakuhakikishia. Kuna watu walikimbia Cheka Tu, ukiuliza paka leo kwa nini mliondoka Cheka Tu? Saidi anatania sana.
Yaani uvunje kalia kisa utani, wewe ni mwehu sasa.
Sawa. Unasikilizaga muziki?
Yeah.
Msanii gani unamfuatilia zaidi wewe?
Msanii ninayemfuatilia? Sasa hapo ni mwanangu Mbosso sasa.
Mbosso.
Eh.
Kwa nini Mbosso?
Si ni mshikaji wangu.
Kwenye mpira unafuatilia timu gani?
Yanga Africa.
Kwa nini Yanga?
Ni timu ambayo naipenda sababu Simba ni timu ya kurithi. Yaani watu wengi wanaoshabikia Simba walikuta baba zao wanashabikia Simba wakaiga. Mimi nimekuta nyumbani wanashabikia Simba, nikachagua timu yangu. Nikachagua Yanga. Sikutaka kurithi. Nilichagua timu kwa akili zangu timamu.
Okay, nikushukuru sana mwanangu. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Jamani, mmeendelea kutusupport.